Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Naitwa Edi wa Mlume. Leo tumebarikiwa kupata shuhuda kutoka kwa mmoja wa wagonjwa wetu wa hapa DDF Herbal Clinic, na tunashukuru sana na tunapenda aweze kuambia machache wa Tanzania muweze kuelewa hapa DDF Herbal Clinic Isamilo tunafanya nini na tuna uwezo wa kusaidia mtu kwa muda gani kuweza kurudi kwenye afya yake ya kawaida. Mama alikuja hapa na magonjwa mengi sana. Aliniambia nakumbuka, unakumbuka?
Eh,
Hey, alikumbuka magonjwa mengi sana ambayo yanamsumbua. Lakini tunashukuru Mungu kuweza kuweka mkono wake kwenye matibabu haya na hatimaye leo anakuja kushuhudia machache baada ya siku mbili. Leo ni siku ya pili unakuja baada ya siku mbili kupata huduma yetu.
ndiyo.
Karibu mama, unaitwa nani?
Naitwa Zuhura Swedi.
Zula Swedi. Wewe ni mmoja wa wagonjwa ambao wana muda mfupi sana hapa DDF Herbal Clinic, na unaweza kuzungumzia nini ulivyokuja, ulionaje huduma zetu, ulipokelewaje na mlizungumza nini na madaktari na mpaka ikafikia hatua ya kutibiwa?
Kwa kweli nashukuru nilivyofika, nilipokelewa vizuri, nimehudumiwa ipaswavyo na madaktari. Mpaka hapa nilipo najisikia nafuu. Hadi leo nimechelewa kuamka, muda huu ndio nimekurupuka naoga na kuja hospitali.
Okay, labda unaweza kuambia Watanzania wanaokusikiliza ulikuwa na tatizo gani hasa kwenye mwili wako?
Mimi ni mgonjwa wa moyo tu muda mrefu, mgonjwa wa moyo muda mrefu, na nikitembea nabanwa pumzi, mgongo ulikuwa unaniuma sana, miguu, kifua kinabana na mbavu, nakosa na pumzi, lakini hapa najisikia nafuu. Kwa kweli namshukuru Mungu, Mungu awajalie huduma ya hapa, yani iko vizuri mno. Tunawashukuru na madokta wetu kwa huduma yao nzuri.
Ndio. Sasa ulipewa nini? Ulifanya nini hasa ambacho kimekufanya mpaka leo ujisikie vizuri kiasi hicho?
Mimi nilipewa huduma ya kutosha, niliingia kwenye mashine ya kwanza, nikaingia mashine ya pili, nikaingia mashine ya tatu ya mwili mzima, nikapata matibabu, dawa za kutosha, nikameza. Yaani hapa nasikia mwili wangu uko vizuri kabisa.
Ya, nakumbuka kulikuwa kuna kipindi ambacho mlipewa vikombe.
Ndiyo.
Mlipewa vikombe vyenye chai. Na wewe kabla ya hapo ulisema unasikia njaa sana, si ndio? Nikaenda kumwambia dada atengeneze Miracle chai, akawaletea. Baada ya kunywa ile chai ulijisikiaje?
Baada ya kunywa hiyo chai nilijisikia vizuri.
Ndio. Ulipewa dawa nyingine
Nilipewa na dawa za kunywa.
za mifupa? Za mifupa, eh?
Nikanywa.
Okay. Tumemsikia mama alivyosema, lakini pia amesema kwamba amelala usingizi mwingi sana. Umelala usingizi mwingi. Kwani una muda gani ambayo umepita ukiwa ulali vizuri?
Na miaka kama mitatu silali, usingizi unakata, unalala tongo macho mpaka asubuhi tu, usingizi hamna. Ila nashukuru hizi siku mbili tatu nalala mno, mpaka leo nimeamka nimechelewa kuja hospitali ajili ya huduma niliyoipata.
Una ushauri gani kwa Watanzania Na watu wanaokusikiliza na kukuona una ushauri gani?
Kwa kweli na washauri ambaye anajisikia hayo matatizo kama nilionayo, aje hapa hospitali, aje atibiwe na yeye apate nafuu kama mimi.
Ndiyo. Okay. Basi tunashukuru sana kwa ushuhuda wako mfupi, na tutaendelea kufuatilia afya yako kila siku unavyoendelea ili kuweza kuwapa faida Watanzania ambao wao ni wageni wa swala la herbal medicine. Kwa hiyo herbal medicine hapa DDF tunatumia dawa ambazo zina uhakika kabisa wa kuponya maradhi kwa uhakika. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa kutusikiliza. Tuonane kipindi kijacho. Asante.
Ya, mambo vipi unayenifuatilia hapa, niko kwenye maduka yetu ambayo tunauza vipodozi, lakini pia tunauza chakula. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani kujua huu uji unafanya nini na unatengenezwa na nini. Huu uji unaleta afya kwa mgonjwa, kwa mtoto na kwa mjamzito. Kwa nini unaleta afya? Kwanza unaongeza sana hamu ya kula, lakini pia kuna wengi wanatamani kujua unga huu unatengenezwa kwa kutumia nini. Ukiuangalia hivi, hata unapopika jikoni, yani unachemka kama uji wa ulezi, lakini hauna ulezi. Huu ni unga ambao umetengenezwa kwa kutumia majani, magome ya miti, mizizi, mahindi lishe kidogo na ngano. Kwa hiyo ukiangalia unga wetu, kwanza harufu yake ni nzuri. Ukianza kunywa wewe mtu mzima, unaweza ukatamani kuendelea kunywa kila wakati. Lakini kwa wale ambao mnaandikiwa watoto wenu wanahitaji kupata lishe, tumia huu. Lakini kama unamuuguza mgonjwa, hakuna kitu kinachouma kama kumuuguza mgonjwa na kunywa dawa halafu apati hamu ya kula. Kwa hiyo tumia uji wetu wa Nifo Miracle Uji unaopatikana kwetu ili mgonjwa wako aweze kugain na zile dawa zisiwe zinampeleka. Ni Nifo Miracle Uji. Kuna kingine sasa, tumeshahudumia nao watoto ambao wamefika kwetu wakiwa na utapiamlo ambao umepitiliza kabisa, lakini kupitia huu uji watoto wanaamka, wanakuwa na nguvu na wanakuwa na miili yao mizuri ya kuvutia. Sio kingine, ni Nifo Miracle Uji ambao unapatikana kwetu. Wewe unanitizama, unataka kuwa wakala, unaweza ukatupigia tukakuletea na ukauza wewe reja reja. Sisi tunakuzia bei ya jumla, unauza reja reja. Kila mfuko mmoja usishangae ukapata faida ya shilingi 5,000. Kwa hiyo unataka kuuza, tupigie simu 0759 665555. Nifo Miracle Uji, uji wa maajabu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.